Umeamua kuchagua chaguo. Je, chaguo lako ni sahihi? Kama ni sahihi, chaguo lako litunze. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala. Na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Maisha hutuongoza katika mambo mengi duniani. Katika maisha hayo tunafanya uchaguzi wa mambo mbalimbali ili yatufae maishani mwetu. Kwa mfano, wanafunzi huchagua masomo ya kusonga nayo mbele wakiamini kuwa watakapohitimu watachagua fani fulani. Hata hivyo, wale ambao huchagua fani nao hufanya uchaguzi pia, uchaguzi ambao wanaona utawafaa katika maisha yao. Basi ufanyapo uchaguzi wa jambo lolote katika maisha yako, utunze chaguo lako. Naam, chaguo lako ulitunze. Ukichagua kuwa mfanyabiashara, basi tunza chaguo lako. Ukichagua kuwa mwalimu, basi tunza chaguo lako. Ukichagua kuwa mchungaji, tunza chaguo lako. Ukichagua kuwa mbunge, tunza chaguo lako. Ukichagua kuwa daktari, tunza chaguo lako. Ukichagua kuwa dereva wa magari, tunza chaguo lako. Ukichagua kwenda kuishi eneo fulani, tunza chaguo lako. Chaguo lako ulitunze ili na wewe likutunze pia. Yapo manufaa makubwa sana ya kutunza kile ambacho unakichagua katika maisha yako. Ni kukithamini na kukiona ndiyo bora kwako kuliko vingine. Ingawa na hivyo vingine navo vina umuhimu wake katika maisha yako moja kwa moja au sio moja kwa moja. Lakini ukichagua kufunga ndoa, basi tunza chaguo lako. Ukichagua kujenga nyumba kubwa au ndogo, tunza chaguo lako. Ukichagua kununua gari, tunza chaguo lako. Ukichagua kununua shati na suruali, tunza chaguo lako. Ukichagua kununua gauni, tunza chaguo lako. Tunza chaguo lako ili na wewe chaguo likutunze. Binadamu katika maisha yake hufikia hatua ya kuwa na mwenzi wa maisha yake na huambatana pamoja kabisa, nao huwaacha wazazi wao na kuwa mwili mmoja. Basi chaguo hili ulitunze. Hakuna mtu ambaye atakuja kukuhimiza kila uchuao ya kwamba utunze chaguo lako, bali ni wakati ule ufanyapo uchaguzi wa kile ambacho unakipenda ndipo ufahamu kuwa unatakiwa kutunza chaguo lako. Ukichagua kula ugali na mchicha, tunza chaguo lako. Ukichagua kusikiliza redio Uhai kila siku, basi tunza chaguo lako. Katika malezi, wazazi wanapaswa kuwalea watoto wao kwa nidhamu na maadili mema kabisa, ili wafikiapo umri wa utu uzima waweze kuchagua kwa uangalifu kabisa yale ambayo watayapenda katika maisha yao. Mtoto bila malezi bora hachagui kilicho bora na jema maishani mwake. Hivyo wazazi ni nguzo muhimu ya kuwasimamia vyema kabisa watoto wao, ili hapo baadaye katika maisha yao waweze kuchagua machaguo mema. Wakichagua yale ambayo wanayoona yatawafaa maishani mwao, basi pia chaguo lao walitunze. Kutunza chaguo lako kunahitaji kujitoa kwa hali na mali, ili chaguo hilo lilete manufaa bora maishani. Wanandoa hupaswa kutunza chaguo lao ili ndoa idumu. Hakuna ndoa iliyo kikamilifu duniani kote. Weka akilini kuwa ndoa ni chaguo mojawapo kati ya yale ambayo umeyachagua maishani mwako. Hivyo chaguo lako litunze. Kutunza chaguo la ndoa kunaimarishwa na upendo. Upendo ni msingi mkubwa katika maisha yetu. Bila upendo hakuna amani. Bila upendo hakuna furaha. Bila upendo hakuna raha. Bila upendo hakuna utulivu katika maisha yetu. Upendo unaanza na kujipenda wewe mwenyewe katika nafsi yako, na hili ni chaguo lako pia, hivyo ulitunze. Upendo ni chaguo la kila mmoja wetu maishani mwetu. Chaguo hili kila mmoja anapaswa kulitunza, kwani ni lake. Basi kila mmoja amwambie mwenzake kuwa chaguo lako ulitunze. Unapochagua chaguo lako katika maisha, hakikisha halikuletei shida hapo baadaye. Wakati mwingine tunasikia kuwa mtu anasema hakufanya chaguo sahihi. Inaweza kuwa ni kweli kwa mujibu yaliyomwelemea katika chaguo hilo, Lakini kwa upande mwingine huenda hakulitunza vema chaguo lake. Ukiamua kutunza chaguo lako vema, basi utahakikisha kuwa linakuwa katika hali nzuri mara kwa mara. Kutunza chaguo lako kunakupa ari ya kufikia chaguo jingine ambalo utaona litakufaa maishani. Lakini hakikisha unatunza vema chaguo lako lolote lile. Chaguo lako litunze rafiki. Unajua Mungu ukimuomba daima hatakosa kukupa nguvu zaidi ya kutunza chaguo. Ewe mwanafunzi, ukichagua kusoma ugavi, tunza chaguo lako. Ukichagua kusoma uhasibu, tunza chaguo lako. Ukichagua kusoma uandishi wa habari, tunza chaguo lako. Ukichagua kusoma uhandisi, tunza chaguo lako. Ukichagua kusoma usanifu wa majengo, tunza chaguo lako. Ukiamua kusomea udaktari, tunza chaguo lako. Tunza chaguo lako ili na wewe likutunze. Kufafanua uchaguzi sahihi wa jambo lolote maishani ni suala ambalo linahitajika na wengi sana. Uchaguzi sahihi hauonekani kwa macho wala haushikiki kwa mikono. Uchaguzi sahihi ni zao la fikra kwa matokeo ambayo tunayaona katika chaguo ambalo mtu amefanya. Inawezekana ukafanya chaguo fulani lakini baadaye ukabadili nia na kuchagua chaguo lingine. Lakini baada ya muda fulani ukaamua kuchagua kuwa mhandisi au mwandishi wa habari. Vyovyote utakavyochagua, lakini chaguo lako litunze. Na pia usifanye chaguo lolote lile kwa kushinikizwa na watu, hali, wakati au mazingira. Maana katika ndoa unaweza kuona rafiki zako kadhaa wamefunga ndoa na wewe ukaingiwa na mshawasha fulani kutokana na wao, ukaamua kufanya uamuzi wa kuingia kwenye ndoa. Hilo sio chaguo lako kwa wakati huo. Hutalitunza vyema hilo chaguo. Inakupasa kuwa mtulivu sana kuchagua chaguo. Fanya chaguo kwa wakati ambao unaona ni muafaka kwako, na hivyo utapata ari zaidi ya kulitunza chaguo hilo. Tunza chaguo na chaguo lako likutunze. Lakini pia fanya chaguo lako kwa uangalifu kabisa, ili usije kukosa ari na morali ya kulitunza, kwa kuwa hakuna atakayekutunzia chaguo lako isipokuwa wewe mwenyewe unapokuwa hai katika uzima. Ukichagua kuwa mfanyabiashara, basi fanya biashara kwa bidii zaidi, huku ukitunza chaguo lako. Bidii unayoiweka katika shughuli ambayo umeichagua kuifanya, basi tumia bidii hiyo hiyo kulitunza chaguo lako. Hivyo kutunza chaguo lako kunahitaji bidii kubwa sana, huku ukimshirikisha Mungu katika kila hatua usongayo. Yapo machaguo mengi sana katika maisha yetu, lakini chaguo lako litunze. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media.